Naitwa Deogratias Kala, ni quantity surveyor, ni msimamizi wa mradi huu kutokea makao makuu TPA. Huu mradi ni mradi wa ujenzi wa bandari kavu eneo la Kwala, na huu mradi umeanza mwaka 2017 na ujenzi wake ulikuwa upo katika awamu nne. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kusawazisha ile eneo na kutoa pori lote, kutoa msitu ambalo lilikuwa lina hekta 120 ambalo ilianza 2007. Then baadaye tukaja na phase ya pili ambalo ilikuwa ni hekta 60. Hekta 60 ilikuwa ni phase 2, hiyo ni kupiga fence hii. Hii fence unayoiona ina urefu wa kilomita 3.2. Na phase ya tatu ilikuwa ni uwekaji wa tabaka gumu hapa, na hii tabaka gumu ndilo ambalo litapokea reli, ambalo reli ina umbali wa kilomita 1.3 kutoka Kwala Station mpaka hapa kwenye dry port ya Kwala. Na ile eneo tabaka gumu ambalo lilojengwa mnaloliona hapa lina square mita 50,000, litakuwa lina uwezo wa kuweka makontena 3,000 kwa wakati mmoja. Uwekaji wa tabaka gumu hapa unagharimu bilioni 37.
Kwa majina naitwa Absalom Bohella. Mimi ni kaimu meneja ya utekelezaji kutoka kitengo cha mizigo mchanganyiko, lakini hapa nimekuja kwa nafasi ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, namwakilisha katika huu mradi kujua maendeleo yake. Kama ambavyo tumeweka tangu awali maelezo ya msingi kwamba lengo kuu la kuanzisha mradi wa Kwala ICD, maana Kwala Dry Port, lengo kuu ni kudecongest, ni kutoa nafasi kubwa kwa bandari ya Dar es Salaam kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tukumbuke kwamba unapotengeneza nafasi ya kuweka mizigo katika bandari, maana kunaboresha utendaji kazi wa meli. Upakuaji wa mzigo kutoka melini kwenda sehemu za kuhifadhia unaboreka zaidi katika masaa uliyoyapanga, tofauti na ukiwa na mzigo mwingi. Hivyo basi serikali kupitia maelekezo iliyotoa kwa watu binafsi kuwa na ICD binafsi ambazo mmeziona ziko Dar es Salaam ziko nyingi, bado imegundua au imebainika kwamba bado hazitoshi na zile ICD ziko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Msongamano wa barabara ni zile zile na mizigo imeendelea kuongezeka. Hivyo basi serikali ikafanya maamuzi mazuri yenye busara kutafuta eneo mwafaka ambalo ni kubwa, ambalo ni endelevu na halitakuwa na changamoto ya hivi karibuni hata miaka 100 ijayo, kutafuta eneo hili la Kwala ili tuweze kuwafaa wenzetu tunaopakana nao, tunasema landlocked au land linked countries, kwa sababu ndio tegemeo kubwa la hizo nchi, ndio tegemeo kubwa la bandari yetu. Tumeona ni bora basi tutoe mizigo ambayo iko pale eneo la Dar es Salaam, yani ambayo mizigo ni loko, tufanye mzigo huu uchukuliwe eneo hili la Kwala, kwa maana hapa ni mahususi, maelekezo mahususi, ni maamuzi mahususi ya kimkakati kufanya eneo la Kwala liwe na mizigo ya transit, mizigo inayokwenda nje ya nchi, ingawa bado kuna waingizaji wengine ambao wana mizigo mingi pia hawatazuiwa kuchukulia hapa, lakini ni kweli kwamba tumepania kufanya mzigo wa unaokwenda nje ya nchi uchukuliwe Kwala kwa ajili ya kuleta ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu ya msongamano wa malori barabarani na msongamano wa bandari yenyewe. Ukishasongamana kule nje ya mageti ya bandari, maana ndani pia magari hawezi kutoka, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao kimsingi serikali inabidi ipongezwe kwa maamuzi mazito. Pesa hapa ni nyingi, sisi wote tunajenga kila siku, uone jinsi ambavyo ujenzi unavyokwenda hapa. Kwa serikali imejipanga kuhakikisha imetatua changamoto hiyo. Kwa kimsingi nchi za SADC zitafaidika sana na mradi huu kwa sababu tutakuwa tumewarahisishia kuchukua mzigo eneo lililo karibu kwa urahisi zaidi, badala ya mwenye gari au mwenye lori kuja kulala pale Dar es Salaam siku mbili siku tatu, atakuwa ana siku anayofika, siku ya pili yake au siku anapakiliwa anaondoka. Zifanyia kazi sababu tunakwenda electronic, kituo kitakuwa kimeunganishwa kielektronikali na mifumo yote ya kompyuta ya kutolea mizigo. Kama ambavyo mnafahamu sasa hivi hatuendi tena manyo, nchi yote sasa hivi iko electronic, mapato ya serikali yako electronic. Kwa hiyo malipo ya benki, documentation unazozifanya kupitia kwa shipping line, kupitia TRA, mifumo yote itakuwepo hapa. Tunao watu wa TTCL wanafanya maunganisho yao kutoka barabarani kuleta hapa.
Barabara itakuwa iko sala, itakuwa imeshatengenezwa na watu wa TANROADS. Habari za maji, habari za mabenki na taasisi zote muhimu za uondoshaji wa mizigo zitakuwepo hapa. Tunategemea mtu atakaye kuja hapa hata kwenda tena Dar es Salaam kufanya kitu chochote. Kila kitu kitakuwa kimekamilika hapa. Habari za verification zote mnazoziona za bandarini, vyote tutakuwa tumevifanya hapa ili kumfanya mteja wetu apate kuridhika 100%. Kwa hiyo hapa sio usanii, hapa serikali imepania kudecongest Dar es Salaam Port, tufanye bandari ya Dar es Salaam Port ipate kupumua, tuwe na ufanisi mkubwa, na ndivyo tulivyopania hivyo.
Kwa majina anaitwa Engineer Zinga Muhammad. Ni msimamizi wa mradi kwa upande wa mkandarasi ambaye ni Suma JKT. Awali ya yote napenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kupitia rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kuwezesha jambo kama hili. Leo hii ni jambo la kihistoria kwa Watanzania kupata dry port ambayo itachukua containers nyingi. La pili, nampongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupa sisi wakandarasi wazawa mradi huu wa dry port hapa Kwala. Mradi huu kama ndugu waandishi wa habari mnavyouona, kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi hapa ndani ya eneo hili la hekta 5. Kwa sasa hivi hapa kuna kazi nyuma yangu ambayo mnaiona hapa, concrete ambayo reli itaingia humu ndani, ambayo hiyo reli inatoka na containers bandarini inaingia mpaka hapa ndani ya eneo la dry port. Mnavyoona hivyo kazi ya concrete ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna kazi ya mitaro ambayo inaendelea huko nje. Kuna kazi mbalimbali hapa ambazo zinaendelea ambazo zimeshamiri, mnaona. Kuna offloading ya slippery ambazo mnaziona kwa ajili ya kuweka reli hapa, na reli tayari iko karibu pale kuingia ndani ya eneo letu la mradi hapa. Huu mradi utakamilika Februari mwakani.